Bwana Yesu Kristo asifiwe, watumishi wa Mungu. Mungu awabariki sana. Kuna somo tutakwenda kujifunza leo linasema tambua roho ya uasi ndani yako ili uweze kuona uzima wa milele. Mara ya mwisho tulijifunza somo linasema roho ya uasi katika siku za mwisho. Sasa unafahamu roho ya uasi na je, utajuaje kama iko ndani yako? Na tutakwenda pia kujifunza namna ya roho ya uasi inatokaje ndani yako, yaani namna ya kuomba ili iweze kutoka. Lakini kwa sasa tutajifunza namna ya kuifahamu. Tambua roho ya uasi ndani yako. Je, una roho ya uasi au hauna? Mungu atakwenda kukudhihirishia mwenyewe wewe na nafsi yako. Kwa hiyo karibuni tuombe kwa ajili ya kuanza kipindi. Baba, katika jina la Yesu ninasema asante Bwana Yesu kwa neema yako, kwa kibali chako ambacho umenipatia siku ya leo kwa ajili ya kujifunza. Karibu Roho Mtakatifu kajifunue katikati yetu. Ninashuka miguuni pako Bwana nikiomba toba na rehema kwa ajili yangu na kwa ajili ya kila msikilizaji ambaye Bwana anakwenda kusikiliza neno hili, kila mteule e Bwana. Ninaomba Mungu uturehemu, ututakase mahali ambapo tumepungukiwa utukufu wako. Bwana, umesema unalituma neno lako lipate kututoa katika maangamizi. Baba, naomba ukatutoe katika maangamizi. Mungu, naomba ukajifunue kwa kila mmoja. Bwana, tufunulie roho ya uasi ambayo inatuzuilia tusiweze kuona uzima wa milele. Baba, jifunue katikati yetu katika jina la Yesu. Na alika uwepo wako na nguvu zako. Na alika uvuvio wako Roho Mtakatifu. Ninafunga roho zote kutoka kuzimu. Ninawafunga maajenti na mawakala wa kuzimu. Ninawafunga wakuu wa giza na wakuu wa anga. Ninawapiga upofu majeshi mabaya. Na nyamazisha kimya kila sauti ya adui. Baba, naomba ukatutie nuru macho yetu tupate kuona na kuitambua roho ya uasi. Mungu, naomba ukajifunue katikati yetu. Karibu Roho Mtakatifu utufundishe. Karibu Roho Mtakatifu useme nasi kwa ajili ya utukufu wako e Bwana. Maana umesema unalituma neno lako lipate kututoa katika maangamizi. Na nyamazisha kimya kila sauti ya adui. Na nyamazisha kimya kila elimu ya adui. Ninawafunga maajenti na mawakala wa kuzimu kanyamaze kimya. Baba, naomba ukamate kinywa changu, mawazo yangu, fikra zangu. Nisi nene ya kwangu Bwana, bali nene yaliyo katika moyo wako. Ni matamshi yangu Bwana ukayakamate. Kinywa changu kikamate e Bwana. Maneno yangu ukakamate e Bwana. Karibu utawale e Bwana. Unene wewe Bwana kwa ajili ya utukufu wako. Baba, ninakurudishia sifa na utukufu zikurudie wewe Mungu. Asante Bwana Yesu kwa wakati huu na majira ya Mungu. Naomba kila atakayekwenda kusikia Mungu ukambadilishe na kumtengeneza kwa ajili ya utukufu wako. Baba, ninasema asante, narudisha sifa na utukufu zikurudie wewe Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe, watumishi wa Mungu. Karibuni sasa katika somo letu la leo. Mungu ametupa neema, ni siku njema ameifanya siku ya leo. Tunamshukuru Mungu. Kuna somo ambalo Bwana ametuandalia linasema tambua roho ya uasi ndani yako ili uone uzima wa milele. Ni kweli kabisa kwa mteule ambaye hautaijua roho ya uasi ndani yako itakuwa ni ngumu sana kuona uzima wa milele. Na hii roho ya uasi haiangalii nafasi ulionayo, haiangalii cheo ulichonacho, haiangalii utumishi ulionao, haiangalii viwango ambavyo Mungu anakutumia. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Utasema nini? Tutakwenda kuona huko mbele. Mara ya mwisho nilifundisha roho ya uasi katika siku za mwisho. Na hiyo roho ya uasi inatenda kazi hivi sasa katika kanisa la Yesu Kristo. Nazungumza na wateule wote na watumishi wote, kila aliyeitwa kwa jina la Bwana ninazungumza naye anisikie kwa makini. Maana pasipo kushughulikia hii roho ya uasi, ndugu yangu, mbingu itakuwa ni changamoto kuiona. Uzima wa milele itakuwa ni changamoto kuuona. Kwa hiyo tunahitaji sana, ni muhimu sana ukaijua. Kwa sababu usipoijua utakuwa unapambana na vita usioijua. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Huwezi ukaingia kwenye maombi ukaanza kupigana na adui alafu hujui nguvu alizonazo adui, au adui unaanza kukata mti wakati hujaenda kung'oa mazizi. Kuna mizizi iko kule kwa chini. Kwa hiyo lazima ushughulikie mapema kabla mti haujachipua. Kwa hiyo tunaona kabisa kuna roho ya uasi ambayo imepandwa na shetani kwa ajili ya kuliangusha kanisa. Imepandwa kila mahali, kwa watumishi, kwa wateule. Haijalishi Mungu anakutumia kwa viwango gani, kama una hii roho ya uasi hauwezi kuona uzima wa milele. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Na kama una hii roho ya uasi, hauwezi kushinda ziki kuu, utashindwa. Ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 13 mstari wa 7, anasema akafanya vita na watakatifu akawashinda. Alipewa uwezo. Alifanya vita na nani? Na watakatifu. Ukija kwenye Mathayo 24:24 anasema watadanganyika yamkini hata wateule. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana ukashughulikia hii roho ya uasi ili shetani asije akafanya vita na wewe ukashindwa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo shughulikia mapema kabla tatizo halijawa kubwa, maana shetani atakapokuwa amekutafuna utashindwa vita. Haijalishi unamtumikia Mungu kwa viwango gani. Tutaona huko mbele kina Petro, tutaona huko mbele Sauli, tutaona. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na ni muhimu ukaijua. Huwezi kwenda kushindana na roho ya uasi hafu hujui chanzo. Hujui kwamba una roho gani ya uasi ambayo inapambana na wewe. Ukikemea tu roho ya uasi yote iliyoko ndani yangu itoke. Ndugu yangu, sikufichi. Mungu pekee ndio anaweza kuitoa. Na Mungu pekee ndio anaweza kukufunulia. Kupitia nani? Roho wake Mtakatifu. Anatushuhudia pamoja na dhamiri zetu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na ukiwa katika kimwili huwezi ukaijua, lakini mpaka uwe rohoni. Tuende kwenye maneno ya Mungu kabla sijaendelea. Karibu. Twende tukasome Wathesalonike wa pili sura ya pili mstari wa, nitaenda kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 7, halafu nitaishia hapo mstari wa 7. Nitasoma pia Mathayo 24:24, nitasoma pia waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 4, nitasoma pia Ufunuo sura ya 13 mstari wa 7. Kabla sijaendelea, karibu. Nitakwenda kusoma Wathesalonike wa pili sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 7. Tasoma katika jina la Yesu. Basi ndugu, tunakusiini kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na kukusanyika kwetu mbele zake, kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, wala msisitishwe kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka unaozaniwa, kwa kuwa ni wetu, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo. Mtu aweaye yoyote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi, ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Je, hamkumbuki ya kuwa wakati nilipokuwapo pamoja nanyi naliwaambieni hayo, na sasa lizuialo mwalijua, yule apate kufunuliwa wakati wake. Maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiaye hata sasa atakapoondolewa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Siri ya kuasi inatenda kazi, lakini huku Mungu ametuonya, shetani atatumia roho, atatumia neno, atatumia pia waraka. Ukija hapa mstari wa pili hii wa Tesalonike anasema ametupa angalizo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi. Kwa hiyo roho ya uasi hivi sasa inatenda kazi, imeingia katika kanisa la Yesu Kristo, imeingia kwa wateule, imeingia kwa watumishi wa Mungu, inafanya kazi ila kwa siri. Unaona, sijui kama mmenielewa. Maana ile siri ya kuasi inatenda kazi kwa siri sana, pasipo kujua. Ni mbaya sana ukaanza na Bwana alafu ukamaliza na adui.
Mwisho ukawa mbaya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo ni vyema ukashughulikia roho ya uasi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sijui kama mnanielewa wateule wa Bwana. Ni vyema ukashughulikia roho ya uasi, kujua kwamba ni roho gani ya uasi iko ndani yako na ukaishughulikia. Huwezi ukaingia kuishughulikia wakati hujui una roho gani ya uasi ndani yako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na mbaya zaidi, hii roho ya uasi inatenda kazi kwa siri sana, yaani mpaka uje uitambue inahitaji msaada wa Roho Mtakatifu. Nimewasomea hapa ile siri ya kuasi inatenda kazi. Nimekwisha kueleza kwenye somo la roho ya uasi katika siku za mwisho, kifuatilia hapo nyuma. Lakini pia nitakwenda kukusomea kitabu cha Mathayo 24:24. Mathayo 24, turudi katika neno la Mungu. Tumeona roho ya uasi inatenda kazi hivi sasa. Haya sasa turudi kwenye neno la Mungu katika Mathayo 24:24. Tutaenda katika Ufunuo pia. Mathayo 24:24 anasema, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo hii roho ya uasi inatenda kazi kwa siri. Sasa kwa nini atapotezwa yamkini? Anasema sasa kama yamkini hata walio wateule, walio wateule. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mteule ni nani? Mimi na wewe ambaye tunamtaja Yesu Kristo aliye hai. Achana yule Yesu wa kuzimu, Yesu Kristo aliye hai. Kwa hiyo unaweza ukadanganywa na hii roho ya uasi, hata wewe mteule ukajiona unaenda mbinguni, kumbe unaelekea jehanamu. Haiangalii utumishi ulionao, uombaji ulionao. Hii roho ya uasi inatenda kazi kwa asili sana inapokuwa imemwingia mtu, na ni ngumu kuiona mpaka msaada wa Roho Mtakatifu amfunulie. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na inawadanganya wateule. Wateule wengi wanajiona kama wanaenda mbinguni, lakini wamepotea. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Inawadanganya mpaka watumishi. Unajiona unaelekea mbinguni, lakini umepotea. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haiangalii utumishi unao, hata kama unaombea watu wanaumwa, sijui ni kansa ni nini, wanapona. Sikufichi, hii roho ya uasi kama iko ndani yako, huwezi kuona uzima wa milele. Haiangalii kiwango gani. Unajua kuna utofauti kati ya Mungu kukutumia kwa ajili ya watu na wewe binafsi kuona uzima wa milele. Ni vitu viwili tofauti. Watumishi wengi sana huwa wanachanganya hapo, na ndio maana anguko lao linatokea hapo. Akiona Mungu anamtumia kwa viwango fulani, basi anajua ya kwamba yuko perfect. Rudi kule kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 2 pale, kasome. Mungu alikuwa anayaambia yale makanisa mpaka akawaambia, kumbuka ulipoanguka ukatubu. Najua umeshindwa kuchukiana 1 2 3, kuchukuliana hiki na hiki umechukuliana nao, hiki umekichukia. Mungu alikuwa anazungumza na makanisa, aliona kuna upungufu, kuna shida hapa. Soma kile kitabu cha Ufunuo sura ya 2, kisome chote, ametaja yale makanisa 7, utayaona. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo haijalishi Mungu anakutumia kwa viwango gani, wewe mtumishi wa Mungu na wewe mteule wote, hii roho ya uasi unaweza ukashindwa kuona uzima wa milele. Tutakwenda kuona leo, na ili uijue, ili shetani aibike, ili uweze kuona uzima wa milele na ushughulikie, na ni kitu endelevu. Mungu atusaidie sana. Twende tukasome katika kitabu cha Ufunuo sura ya 13 mstari wa 7. Tutakwenda kusoma katika jina la Yesu Kristo kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Ufunuo 13 mstari wa 7 anasema, tena akapewa kufanya vita na watakatifu. Kufanya vita na nani? Na watakatifu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na kuwashinda. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Akapewa kufanya vita na watakatifu. Sio watu wenye dhambi, watakatifu.
Wateule, I mean. Sijui kama unanielewa. Kufanya vita na wateule na watakatifu, sio waovu, watakatifu, na kuwashinda. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yaani fikiria shetani anafanya vita na wewe na amepewa, anasema akapewa kufanya vita. Yaani ameruhusiwa kufanya vita na wewe na akushinde. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo ili uweze kumshinda shetani, shughulikia roho ya uasi iliyoko ndani yako. Mungu ajifunue, akujulishe roho ipi. Ili uweze kumshinda shetani, lazima ushughulikie ule mzizi wa adui, lile pando la adui ndani yako ambalo litakufanya ushindwe kuona uzima wa milele. Hii roho ya uasi ambayo inatenda kazi kwa siri, wengi sana wataenda jehanamu ya moto. Watajikuta wanaenda elekea jehanamu ya moto, wanajiuliza wameendaje na walikuwa wanaishi maisha matakatifu. Itakuwa siku ya kushangaza sana usiposhughulikia hii roho ya uasi. Mungu atusaidie. Tena akasema akapewa uwezo juu ya kila kabila, jamaa, lugha na taifa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nani huyo anasema? Mungu mwenyewe. Soma Ufunuo 13, atafanya vita na watakatifu na kuwashinda. Ina maana mteule, kuna ambao wasiposhughulikia hii roho ya uasi watashindwa, haijalishi. Tena amesema watakatifu na atawashinda. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Je, wewe ni mmoja wapo? Shetani atafanya vita na wewe na kukushinda? Shetani anafanya vita na wewe na amekushinda. Je, wewe ni mmoja wapo? Ichunguze. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yaani hapa uangalie utumishi ulionao. Hapa ni Mungu mwenyewe anazungumza. Na unatakiwa uijue. Tutakwenda kujua namna ya kuifahamu. Na itakwenda kukueleza sasa. Roho hii ya uasi, nakupa siri, huwa inatenda kazi kwa siri sana bila mtu yote kufanyaje? Kuijua. Inafanya kazi kwa siri. Haijalishi wewe ni mchungaji, haijalishi wewe ni mtume, ni nabii, ni mwinjilisti, ni nani, bado unaweza ukawa na roho ya uasi na ikafanya kazi ndani yako kwa siri usijue, lakini itakuja kujulikana tu pale anguko linapotokea. Soma kitabu cha, twende tukasome hapa. Maana si nimekwambia dhambi, unakuwa umefanya dhambi, alafu ile dhambi usipoitubia inageuka kuwa uovu, na uovu unageuka kuwa nini? Uasi. Nilifundisha hicho kitu hapo nyuma. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nilifundisha hichi kitu hapo nyuma. Nisikilize kwa makini mteule. Soma kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, alafu mstari wa sura ya 3 mstari wa 4. Takwenda kusoma katika jina la Yesu kwa msaada wa Roho Mtakatifu tukikomboa wakati. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 4 anasema, kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kila atendaye dhambi afanya nini? Uasi. Basi tutakwenda kujua sasa. Nimekwisha kueleza hichi kitu. Roho ya uasi inatenda kazi kwa mtu bila yeye kujua. Inafanya kazi kwa siri. Na huwa inaonekana tu pale ambapo yule mtu amefanya tukio ile, sasa inajidhihirisha, ikishafika imekomaa ndio inakuja kuonekana. Ndio watu wanajiuliza ni yeye, imekuwaje amefanya hivi? Na hii roho ya uasi haionekani kwa macho ya kibinadamu, haionekani kwa macho ya damu na nyama, haitambuliki kwa ufahamu wa kibinadamu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haionekani kwa macho ya kibinadamu na haitambuliki kwa ufahamu wa nini? Wa kibinadamu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kingine sasa, ukitaka kuiona hii roho ya uasi, naomba nikwambie, mwanadamu mwenye tabia ya asili, yaani yule mtu ambaye ana roho ya asili, hawezi kuiona roho ya uasi na hawezi kuitambua kwa sababu ana asili ya kibinadamu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yule mwenye tabia nini? Ya asili. Ana tabia za asili, sio tabia za kutoka kwa Mungu. Ndani yake kuna tabia za asili. Ni ngumu kuiona hii roho ya uasi au kuitambua. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini sasa turudi kwenye kitabu cha Wakorintho, tutakwenda kuona kitu hapa. Roho hii ya uasi, ili uijue, ambayo inatenda kazi ndani yako kwa asili sana, uweze kuitambua, kuna vitu unatakiwa ufanye. Cha kwanza, mahusiano yako na Roho Mtakatifu yawe vizuri. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mahusiano yako na Roho Mtakatifu yawe vizuri. Yaani unatakiwa uwe mtu wa rohoni. Ukiwa mtu wa mwilini, nikikwambia mpendwa, kuna roho ya uasi hapo, naiona, utabisha. Utabisha. Utasema mimi sina. Hata kama ni mtumishi utasema hii inawezekanaje? Ni sawa na yule mtu ambaye analala, amesha labda tutolee mfano, alikuwa anasuka, akasikiliza kwamba kusuka ni dhambi akaacha. Baada ya muda Mungu akamletea akamwonyesha tena ameenda kusukwa, yuko anasukwa saluni. Hapo ni Mungu anakujulisha, unajiuliza mbona hichi kitu nishaacha? Mbona tena nimejiona tena nasuka? Inakuwaje? Au ulikuwa unavaa suruali, mbona tena nimevaa suruali? Mungu anakujulisha ni roho ya uasi iko ndani yako, utakuja kumwasi Mungu. Sasa wengi huwa wanaanza kukemea. Shindwa kwa jina la Yesu. Roho ya kusuka, mimi nishagaacha kusuka, shetani toka kwa jina la Yesu, unaletea ndoto. Hey, mpendwa, ni Mungu anakujulisha utengeneze. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kuna roho ya uasi ndani yako, utakuja kumwasi Mungu. Ni Mungu anakusemesha mpendwa. Lakini kwa sababu wewe ni mwanadamu mwenye tabia za asili, ndio maana huelewi. Unakuwa una macho lakini hauoni, una masikio lakini husikii. Yaani Mungu amesema na wewe kabisa. Unashangaa kitu fulani kiovu ulikuwa unakifanya, ghafla unashangaa unakiona tena, mbona niko hiki? Mbona nimejirudia? Muulize Mungu, kwa nini mimi nilishaacha kuvaa labda suruali, au mimi nilishaacha kusuka? Inakuwaje? Nilikuwa nanyoa denge, nimeshaacha. Inakuwaje nimejiona nanyoa denge? Mungu nijulishe kuna kitu ambacho hakiko sawa ndani yangu. Kama ni Mungu alikuwa anazungumza kwa habari yako, atakusemesha. Kama alikuwa anazungumza kwa habari ya mtu mwingine, atakufunulia pia. Sasa wengi tunakimbia kukemea. Toka kwa jina Yesu, itakuwa ni roho, nataka kurudishwa, roho ya kurudishwa nyuma, nirudi kuvaa nani? Sketi fupi. Roho ya kurudishwa nyuma kwenye dhambi, unaanza kukemea. Kumbe kuna roho ya uasi, hujaishughulikia, hujang'oa mzizi. Baadaye tu itatokea. Itatokea. Mungu atusaidie sana. Maana hii roho ya uasi haitambulikani kwa macho ya damu na nyama. Inatambulika katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo mtu mwenye macho ya rohoni na mwenye masikio ya rohoni ndio anaweza kusikia na anaweza kuona na anaweza kuitambua. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini wewe kama ni mwanadamu mwenye tabia za asili, haupo rohoni, huwezi kujua. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Twende tukasome katika kitabu cha Wakorintho. Nadhani hapa tunaelewana vizuri namna ya kuijua roho ya uasi. Sasa lazima uwe mtu wa rohoni, muombe Mungu akusemeshe, na lazima utengeneze utubu njia zako, alafu mwambie Mungu, nifunulie, fungua macho ya rohoni niione roho ya uasi ndani yangu na unisaidie kutoka. Maana bila msaada wa Mungu haing'oki. Hitaji msaada wa Mungu. Hata kama Mungu anakutumia kwa viwango gani, hata kama wewe ni mchungaji, ni mtume, ni nabii, hii roho ya uasi ikiwepo ndani, inaweza isionekane leo, inaweza ikakaa hata miaka 100 ipo tu ndani, imekaa. Siku ikiibuka imeshakusanya mizizi yote, ikishachipuka ndio kila mtu anakuja kuona. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo inatambulika kwa watu wa rohoni na inahitaji msaada wa Mungu. Ndio maana leo kuna watumishi wanaambiwa acha hiki, hawasikii. Kwa nini? Roho ya uasi imekomaa, imeweka mizizi. Wana masikio lakini hawasikii, wana macho lakini hawaoni. Leo ndio inawafanya watumishi hawasemi kweli. Watumishi wangapi hawasemi kweli ya Mungu? Kwani uongo? Kanisani kwako watu wanakuja wamesuka, unaogopa kuambia, unaona wataondoka. Roho ya uasi iko ndani. Kanisani kwako wanacheza miziki ya kidunia, watu wanakata viuno makanisani, Lakini mchungaji hasemi, nabii hasemi. Yaani pale ni roho ya uasi limekaa ndani. Limekaa kwa huyo mtumishi na limekaa ndani ya kanisa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Watumishi leo hasemi nini? Kweli. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Unaona watoto wako wanatenda uovu, hauambii. Roho ya uasi ipo ndani. Hapo kuja kuniambia. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Utasubiri sana mbingu, labda kama una mbingu yako ya maboksi. Utasubiri sana kuona uzima wa milele. Hii roho ya uasi inafanya kazi kwa siri. Utakuwa unaona kitu cha kawaida. Watu wanasherehekea masikukuu ya kishetani, wapo. Kila siku Mungu aliyoifanya ni njema machoni pake. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nakwambia watu wanasherehekea. Ukiona sikukuu ambayo inasherehekewa na watu ambao waliookoka na ambao hawajaokoka wote wanasherehekea siku moja, ni sawa na mtu ambaye anakuja anasherehekea tarehe moja, siku ya anasherehekea tarehe moja mwezi, sijui mwaka mpya, sijui anaita mwaka mpya, wewe anasherehekea tarehe moja. Naomba nikwambie kitu. Hey, sikiliza nikwambie mpendwa. Unaingia unasema tarehe moja, nikuulize siku ya jana ulikuwepo? Tarehe 2 sio siku mpya kwa Bwana. Hizi tarehe zimewekwa tu na wanadamu. Kila siku Mungu aliyoifanya. Alafu unaenda kusherehekea sherehe ambayo watu wanakaa saa 6 usiku wanasherehekea. Na siku Mungu amesema kabisa ikawa asubuhi ikawa jioni. Wewe ni mchungaji unaitisha kabisa kanisa, unaweka mkesha. Saa 6 unasherehekea na mapepo. Are you serious? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Roho ya uasi inatenda kazi. Kila siku Mungu aliyoifanya ni njema machoni pake. Hizi tarehe zimewekwa na wanadamu. Miaka zimewekwa na wanadamu. Naomba nikwambie, kila siku Mungu aliyokupa amekupa nafasi ya kutengeneza, kutubu, kumsihi Mungu aseme na wewe kwa habari ya mwisho wako, kutengeneza na kufanya kitu kwa ajili ya kusudi lake ambalo amekuitia hapa duniani. Kwa hiyo kila siku unaoifanya, unajua mtu wanaifanya kama tarehe moja ndio so special kuliko tarehe zingine. Naomba nikwambie hata tarehe ya leo ni so special. Kila siku ambayo Mungu amekupa pumzi, kumeamka, ni njema machoni pake, ni so special, ni kwa neema. Ulijua utaamka leo? Ulijua utaamka kesho? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na washangaa sana. Mungu atusaidie. Unajua kwa nini hamuoni? Mna macho lakini hamuoni. Mna masikio lakini hamsikii. Nyie wachungaji na watumishi na wateule, mna macho lakini hamuoni, mna masikio lakini hamsikii. Kwa nini? Roho ya uasi inatenda kazi hivi sasa katika kanisa la Yesu Kristo. Wacha niwaambie ukweli. Roho ya uasi imo ndani ya kanisa la Yesu Kristo. Lazima tupone watumishi. Kila siku Mungu aliyokupa ni njema machoni pake. Na siku inaanza asubuhi, sio saa 6 usiku. Ukisherekea umeazimisha na kuzimu, umeshiriki. Kwa sababu ile siku kuna watu walevi, kuna wapagani wanasherekea usiku. Yaani sikukuu zenu za machukizo Mungu amesema wewe hata usherekee uje uamke, kila siku ni njema kwa Bwana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Inahuzunisha. Mungu atusaidie sana. Tuendelee. Nataka utambue hii roho ya uasi inavyofanya kazi. Ila wale wenye macho ya rohoni ndio wataona. Wale ambao hawana macho ya rohoni, soma Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari tutaenda kuanzia wa 10 mpaka wa 15. Kwenda kusoma katika jina la Yesu. Mungu atusaidie sana. Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10 mpaka wa 15. Tuendelee.